Na ndoto ni moja kati ya kipengele ambacho kinaweza kikasupport sana maendeleo yako, ama kinaweza kikawa sababu ya kuzuia ama kukwamisha maendeleo yako. Yaani katika ulimwengu wa roho, ndoto ama lango la ndoto ni eneo ambalo linatumiwa sana katika ulimwengu wa roho kuhakikisha linapitisha ujumbe kutoka katika ulimwengu wa roho na kukuletea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake unakuwa unajulishwa ni kitu gani kinaendelea, ama kitu gani kinatokea sasa, ama kitu gani kinaweza kikatokea. Na unapoletewa huu ujumbe kwa njia ya ndoto, manake maamuzi yanabaki kwako, aidha kukubali ama kukataa. Sasa kuna ile hali ya kupuuzia ndoto ama kuchukulia kawaida ndoto. Pale ndo panawakosti watu wengi sana. Mnajikuta mnaingia katika matatizo mengi sana kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna taarifa ilikuja kwenye maisha yako na ilikuwa inahitaji kushughulikiwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu wakati mwingine kuna dharura katika ulimwengu wa roho, na kwa sababu ulimwengu wa roho unaweza usielewe kiharaka haraka mpaka upate msaada katika ulimwengu wa roho wenyewe. Manake kuna taarifa ambapo inakuwa inakuja ya kwamba kuna kitu ni cha dharura sana, labda kuna ajali inatakiwa itokee, labda kuna mgonjwa, kuna hatihati ya kumpoteza, labda kuna kitu fulani sasa hivi adui anapambana kushughulikia. Unajikuta unaonyeshwa kwenye ndoto usiku, hii taarifa unaletewa kamili kabisa ya kwamba something is happening, kuna kitu kinatokea. Sasa kuna watu wanakuwa wanadharau, wanachukulia kawaida, okay, nitaomba asubuhi, nitaomba kesho, nitaomba baadaye, sasa hivi nina usingizi, ngoja kwanza nipumzike. Lakini kuna taarifa imekuja na ni haraka sana na inatakiwa ishughulikiwe haraka sana. Wengi tumewapoteza, wengi mambo yameharibika, na wengi vitu vingi sana vimeharibika kwenye maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu kuna taarifa ilikuja kwa njia ya ndoto na wakapuuzia, azifu kwamba hawana muda ama muda huo wana usingizi, kwa hiyo labda tutaomba baadaye ama tutashughulikia baadaye, ngoja pakuche kwanza, nitamuuliza mtumishi hii ndoto ina maana gani, ngoja kwanza nifanye hiki. Unajikuta una delay, una delay, una delay, madhara yanatokea. Ni wangapi sasa hivi mnasema mnaota ndoto za ajali na baadaye ajali zinatokea? Wangapi mnasema mnaota ndoto mtu anafariki na baadaye kweli kwenye familia kuna msiba ama kwenye ukoo kuna msiba unatokea? Haya mambo huwa taarifa zinakuja. Tatizo ni kwamba tunashindwa kuzingatia taarifa ambazo zinaletwa kwa njia ya ndoto, kana kwamba tunaona ni ndoto ni kama mlango tu ambao wa kiroho ambao hauna maana sana, hauna maana sana. Mimi sijui unafundishwa nini na unafundishwa wapi, lakini ndoto ni moja kati ya milango katika ulimwengu wa kiroho ambayo ulimwengu wa roho unatumia pakubwa sana kuhakikisha unafikisha ujumbe kwetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikupitisha kama umekutana na huu ujumbe ama hii taarifa kwa hapa kwa mara ya kwanza, kuna masomo kadhaa yamepita. Nilijaribu kukuonyesha namna gani malango ya ndoto yanaweza kutumika kukuzuia ama kukukwamisha, lakini pia yanaweza yakatumika kwa ajili ya kukusaidia, kukuinua pamoja na kukufanikisha kwenye maisha yako. Na nikakupeleka hatua kwa hatua. Hii ni kama sehemu ya tatu, na sehemu ya tatu ndo nataka nikuonyeshe namna gani unaweza ukaingia kwenye maombi na ukapata msaada, ukaingia kwenye maombi, kwa sababu athari zimeshawapata watu wengi sana. Watu wengi tayari wameshaota. Na nilijaribu kukuonyesha baadhi ya ndoto. Kiukweli ni kwamba ndoto zipo nyingi sana, lakini nilijaribu kukuonyesha baadhi ya ndoto ambazo ikitokea adui akazipitisha kwenye lango lako la ndoto, akazipitisha mwanzoni mwa mwaka, manake kuna hatari ambayo inatengenezwa mbele ya kuhakikisha mambo yako yatakwamishwa kwa namna moja ama nyingine. Listen to me. Nisikilize nikueleze huu ukweli. Haya mambo huwa yanatendeka na yanatokea kwenye ulimwengu wa roho. Inabidi ukae vizuri na Roho Mtakatifu upate msaada. Unless otherwise utajikuta unapambana sana, unahangaika sana, lakini unakosa msaada kwa namna yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vimeshapandwa, kuna misingi tayari imeshawekwa kwenye ulimwengu wa roho, na hizi taarifa zilikuja kwa njia ya ndoto. Kwa bahati mbaya sana ukashindwa kushughulikia na ukashindwa kupata msaada wa kiroho kuhusiana na swala la ndoto. Nikakupitisha kwenye baadhi ya ndoto. Nikakuonyesha ndoto za nyoka ama kukimbizwa ama kung'atwa na nyoka. Nikakuonyesha ile unatembea sijui kwenye matope. Nikakuonyesha sijui namna unachelewa usafiri, unaota aidha unaukimbilia au usafiri umeshaondoka. Lakini nitakuja kuzungumza zaidi hata kwenye swala la kutokuota, aidha kutokuota ama unaota alafu unasahau. Haya pia ni matatizo. Nisikilize nikwambie, haya pia ni matatizo, na Roho Mtakatifu atatupa neema. Nadhani baada ya maombi haya tutaingia kwa kuona namna gani tunapata msaada kwa wale watu ambao huwa wanaota. Sio kwamba hawaoti, wanaota, lakini wanapoamka wamesahau kabisa. Kinachofanyika, adui anakupotezea ujumbe wa hiyo ndoto, kwa sababu kinachobebwa na ndoto ni ujumbe. Sisi hatuzingatii sana ndoto, tunazingatia kilichopo ndani ya ndoto, na kila ndoto ina ujumbe, kila ndoto ina taarifa. Sasa anachokifanya adui, anahakikisha anaipoteza ile taarifa, anauondoa ule ujumbe uweze kuusahau kabisa, ili usichukue hatua.
Na wakati mwingine unakuja kukumbuka tukio likitokea, labda msiba umetokea, ajali imetokea, kitu fulani kimetokea, ndo akili yako inarudi, niliwahi kuota, niliota juzi, niliota, hey bwana, niliota, kumbe aisee, kumbe niliota. Yani unaanza kupata taarifa ya kumbukumbu kwamba uliota, uliota. Lakini kwa nini huu ujumbe ulipotea haraka ulipoota? Kwa sababu adui alipoteza taarifa ili ushindwe kuchukua hatua ya kuomba na kukataa huo ujumbe ama taarifa hiyo mbaya ili iweze kutimia. Inapotimia, akili yako inafunguka kwamba wao, kumbe niliota hili jambo na limetokea. Kwa nini sikuchukua hatua? Kwa nini sikuchukua hatua? Unajikuta una uzito sana wa kuingia kwenye maombi, unashindwa kuomba, unadharau ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linajaribu kutueleza wazi kabisa, na nataka nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukapata msaada. Unaweza ukapata msaada. Ukisoma kitabu cha Yohana 14, 13 na 14, neno la Mungu linasema hivi: nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Manake tumeshapewa access, ni kama tumepewa ufunguo wa kwamba tuna uwezo wa kuomba jambo lolote. Tuna uwezo wa kuomba kitu chochote. Manake hata taarifa za ndoto tuna uwezo wa kuomba, na Roho Mtakatifu akatusaidia kuanzia hapo. Kama Biblia inasema mtaomba lolote, manake tuna uwezo wa kuomba haya mambo. Kinachohitajika hapa zaidi ni kujua namna gani tunashughulikia ujumbe unaopatikana ndani ya ndoto. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya kupoteza muda kutafuta sana matafsiri ya ndoto, tunapoteza muda kuhangaika sijui. No, no, no. Kinachohitajika ni kujua maana ya ndoto ambayo umeiota, na hiyo maana inapatikana kwenye ujumbe. Ni ujumbe upi? Sasa be careful, hakikisha unakuwa na ukaribu sana na Roho Mtakatifu, atakufunulia mambo mengi, atakufunulia mambo mengi. Kaa na Roho Mtakatifu vizuri, atakusaidia vitu vingi, kwa sababu ujumbe uliobebwa kwenye ndoto ambazo unaota huenda ndo ujumbe ambao unalenga kuyainua maisha yako kwa kiwango kikubwa sana. Watu wengine mlishaanza kupewa mafanikio, yani kuna mafanikio yalianza kupita kwenu kwa njia ya ndoto. Unaona tu kuna vitu vinaenda sawa, unaona tu unafanya hiki kinatiki, unafanya, unakutana na watu wakubwa, unakutana na waheshimiwa wakubwa. Yani kuna ndoto ambazo unaziota, unaona kabisa kuna connection ambazo unazipata. Nisikilize nikwambie kitu. Halafu unaamka tu unachukulia kawaida, unaendelea tu na maisha yako kawaida, wakati kuna password umeshapewa katika ulimwengu wa roho, ambayo hiyo password inatakiwa ikupeleke kuingia kwenye maombi rasmi serious ya kuita kila kitu chema ambacho umekiona kwenye ndoto. Lakini tunadharau, tunapuuzia. Neno la Mungu linaeleza, anasema mtaomba lolote, alafu Mungu anatenda. Okay, nikusaidie hatua ya muhimu sana, hatua ya muhimu sana ambayo unapaswa kuizingatia. Ukisoma na mimi kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na kuendelea. Natamani nikusomee tu mistari michache hapa. Neno la Mungu linaanza hivi, anasema basi mtiini Mungu, akaweka nukta. Basi mtiini Mungu, akaweka nukta. Yakobo 4:7 na kuendelea, akaweka nukta. Halafu anasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe nini hapa. Kuna process ya kumpinga shetani. Hizi ndoto mbaya ambazo zinalenga kuangamiza mwaka wako. Mwaka umeshatangazwa ya kwamba ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa mambo makubwa. Shetani anavyoanza kupenyeza jumbe zake ambazo zinalenga kuja kukuondoa kwenye kusudi la Mungu kwa huu mwaka. Kitu ambacho napaswa kuzingatia, mtii Mungu. Nakupa process. Cha kwanza, kabla ya kumpinga shetani, make sure unamtii Mungu. Biblia inasema basi mtiini Mungu. Halafu anaendelea anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Unamtii Mungu, unampinga shetani. Unaanza kwa kumtii Mungu. Usikurupuke kwenda kumpinga shetani kabla haujamtii Mungu, utapigwa. Usikurupuke kwenda kuanza kupingana na maroho ambayo yametumwa kwa njia ya ndoto kabla ya kukaa vizuri na Mungu, utapigwa. Utapoteza muda wako. Cha kwanza, make sure unakuwa na mahusiano mazuri na Mungu, alafu nenda kampinge shetani. Make sure una connection nzuri na Mungu. Make sure una ratiba nzuri na Mungu, mnaelewana vizuri na Mungu. Toka hapo nenda kampinge shetani. Lakini haujakaa vizuri na Mungu, hauko sawa na Mungu, unakimbizana kwenda kuharibu na kuua maroho ambayo yanatumwa kwa njia ya ndoto kumpinga shetani. Shetani hatakimbia na huenda madhara ukayapata wewe. Kwa hiyo kitu nimeona nikusaidie mapema kabisa, isije kafika mazingira ambayo tunaingia kwenye maombi halafu ukajikuta unapata changamoto. Unapata changamoto. Unaomba unazipinga ndoto lakini bado zinatokea. Unaomba unazikataa ndoto lakini bado zinatokea. Sababu ni nini? Umemtii Mungu? Mahusiano yako na Mungu yakoje? Umenyooka kwenye mambo ya kimungu? Kwa sababu lazima utengeneze hapa. Vita zetu tunaambiwa si juu ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Manake vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Sasa huwezi kwenda tu kimwili mwili unaenda kupambana na shetani ambaye yuko rohoni, na shetani ni roho. Manake haya mambo yanatakiwa yashughulikiwe kiroho, na kama yanashughulikiwa kiroho manake unahitaji sapoti katika upande wako wa kiroho. Kaa vizuri na Mungu, tengeneza mambo yako na Mungu, alafu ingia vitani. Nenda kapambane na adui na yale maroho ambayo yanatumwa Kuja kudestroy maisha yako, ambayo yanatumwa kutengeneza madhara kwenye maisha yako, especially kwa mwaka 2025. Zingatia ninachokwambia. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Ninachokukumbusha ni kwamba saa 9 kamili za usiku tutakuwa na haya maombi. Saa 9 kamili za usiku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia tutakuwa na haya maombi. Unahitaji ushauri wa kiroho, maelekezo zaidi, maombi na maombezi, 0758 70 8804, 0758 70 8804. Usikose ibada ya usiku saa 9. Ninakupenda lakini Mungu anakupenda zaidi. Shalom kwa sasa.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno lako.